Hapo niliposimama hapo niliposimama. Atakuwa sio damu nakuja kule, nasikia watu wanalia. Wasa mama we, mama we, mama we, mama. Sasa mimi sijui. Na bina ukashina mkuta yule dada pale kashala hivi damu zinamwagika na ubongo unamwagika chini. Sasa dada mmoja kakaa hapo na mwanae, namba wewe kaa chini, wewe kaa chini, wewe muumia, kaa chini, wewe muumia, mkasijelewe kama nishaumia. Kaa chini, wewe muumia. Sasa biga deva wangu hapo simama chini, na mimi nilivyo hivi chini ndio nisikia midamu inamwagika kama mimi na mimi nimeumia.
Ulichoona kijana?
Hebu subiri. Mtihani. Nilishtushwa na mlio wa risasi ikipigwa pale nyuma pale, nikawaambia abiria pamoja na kondakta wangu laleni chini. Kwa sababu kilichotokea huko nyuma sikijui kitu gani.
Na ikawaje sasa kwa yule abiria kule nyuma?
Yule abiria ile risasi ilimpiga kichwani. Na ili isiendelee kuwaumiza watu wengine, nikamwambia walale chini, pamoja na kondakta wangu kuumizwa eneo la kichwa na mimi mwenyewe kupata mshtuko. Ila ni mtihani. Nilipoona ule mshtuko ikabidi tukimbilie wapi? Kituoni. Msaada tuliopata kwa askari wa barabarani, yeye alituelekeza kuhusu twende kituoni, na abiria akatusaidia kutuelekeza kituo kilipo cha polisi. Tulipofika tukapata msaada wa kupata askari mmoja tupeleka kituoni nani hospitali.
Hospitali gani hiyo?
Hospitali ya Mwananyamala. Tulipofika pale tumepokelewa, lakini jitihada hazikuchukuliwa kwa haraka kwa sababu kuna vitu baadhi vilikosekana kama PSV. Kwa haraka haraka tukamshusha marehemu, tukafuatia PSV, ndo konda wetu akahudumiwa. Ila taratibu nyingine zinafuata.